Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tumekutana kupenda taarifa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole yeye pia ameamua kuja kuweka wazi sasa, yani yeye tunasema kwamba yeye ndio final say kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ile video ambayo imeweza kupostiwa na Mbosso wakiwa kazini, yani walikuwa kazini wanashuti video, lakini utata ukaleta jinsi ambavyo walivyokuwa wakikumbatiana wakishikana, yani sasa ni kama vile wapo kwenye hatua za mwisho kabisa, wamelegezana. Sasa hicho kitendo hicho watu kina Diamond, kina Esma, kina Hamisa wameweza kuzungumza ya kwao, na watu wengine wakaamini kwamba hiyo ni sehemu ya kazi. Lakini Juma Lokole alichokifanya, amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram na akaweka wazi kwamba wawili hawa kwa sasa wana mahusiano. Kwa hiyo hiyo video ambayo mnaiona, kwa sababu Juma ndo kazi yake umbea, udaku nini, yeye anakuambia hiyo video mnaiona kwa Mbosso ni video sawa ya kazi, lakini hawa wawili kwa sasa wana mahusiano. Tuweza kumuona Young Lunya, ilikuwa ni kipindi uzinduzi wa media ya 7 Media kwake Baba Levo, alikuwa anamchukua video mtoto akiwa alikuwa jukwani anaimba, lakini akamshika mkono ye mwenyewe. Yammy alimpelekea mkono akawa amemchum Young Lunya huyu mbuzi, lakini before hapo tulikuwa na traces za kwamba huyu anatoka na D-Voice, msanii wa kwake Diamond Platnumz kutokea WCB. Lakini sio huyo tu, watu walienda viral wakaanza kusema kwamba Barnaba pia ana date na huyu binti, lakini zote ni tetesi tu. Lakini bosi wake ambaye ni Nandy, bosi wa Yammy, yeye anakuambia huyu hajawahi kumjua mwanaume yeyote. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti picha ya Yammy pamoja na Mbosso na akasema kwamba mambo hadharani sasa, mambo ni hadharani sasa. Nilikwambia mimi huwezi kunificha, mimi huwezi kunificha Mbosso, kwisha habari yako na kupigia Mbosso muda si mrefu. Kwa maana yake Juma Lokole inaonekana aliwahi kumfuata Mbosso akamwambia kwamba Mbosso, wewe inaonekana upo na Yammy, lakini Mbosso akawa amekataa. Lakini sasa ukweli umeenda kujulikana, ndio anakuambia Juma Lokole anamwambia kwamba nilikwambia huwezi kunificha mimi, sasa ukweli umejulikana. Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa, watu wakimwambia Juma, tuambie ukweli sasa, tuambie nini kinachoendelea. Huyu hapa amesema kwamba sasa Yammy jisahau akupe mimba, yaani Mbosso na Diamond hawawezi kabisa kukojoa nje, sio shida zao, yaani mimba iko nje nje. Wanasema kwamba ni wimbo tu jamani, hakuna kinachoendelea. Wanasema kwamba ni wimbo tu wala hakuna kinachoendelea. Akiweka emoji ya kulia halafu na upendo umevunjika. Kwa hiyo maana yake ni miongoni mwa watu ambao huenda wanaumia kwa sababu Yammy kwenda kwa Mbosso, huenda huyu hapa pia alikuwa anampenda. Leo imekuuma. Wasema sasa tuelewe vipi, ni D-Voice na Yammy au ni Mbosso na Yammy? Mwacheni mtoto wa watu jamani, kuonyesha kitovu imekuwa ni kosa. Wasema sema Yammy ni mzuri, nampenda na kitovu chake kama kishimo cha sanduku la sadaka. Wasema mnataka kuzima nyimbo ya Rayvanny na Harmonize na hamuwezi zima, zama zenu zimeshakwisha. Rayvanny na Harmonize kwisha. Wasema hawana lolote, wanataka kiki ya wimbo wa Mbosso na yani na Yammy, yani nyimbo ya hamtoi bila kiki. Wasema tunajua ni nyimbo wala usikuze jambo Juma Lokole, hakuna chochote, yani tunajua nyinyi ndo kazi yenu kutaka kuzima kiki za wenzenu na mziki zao na ngoma zao zisisikike. Waza kama I say tunasemaje? Tunasemaje hawa watu wanapendana afu wanaendana. Kama ni kweli basi itakuwa ni jambo zuri mno, mimi nafurahia sana. Yammy ameshambuliwa sana ila wamefanana pua. Wasema sijui kwa nini namchukia huyu dada jamani, kwani bila tumbo lake kila siku kukaa uchi hawezi kuwa msanii, yani anakela sio poa. Mbosso hajawahi kukosea, akipewa mwanamke shoot naye basi huwa ananyosha kweli kweli. WCB wanataka kukichanganya kitovu. Sema Yammy ana challenge za mabalaa. Wanasema kwamba kwa nini watoto wa kike mnapenda kuvaa uchi? Mbona hao vijana hawavai boxer na vesti? Kwa sababu kwamba Yammy unapotea, dhamira ya WCB ni kukuangamiza akili kichwani mwako. Huyo kaacha binti mrembo tu, Alafu pia bora huyo Divoice pua yake ndogo, lakini kwa mzee wa mahaba pua zenu zatoshana, itakuwaje kwa mfano? Mapenzi tu ni kunoga. Wasema jamani, naimba sana, njoni kwenye akaunti yangu Mbosso Mshedede kwenye ubora wake. Wasema hii ni kiki sijui mpaka lini. Mmetoka kwa Barnaba tumehamia kwa Mbosso. Huyu mtoto mnamtesa kweli kweli. Jamani, mtamuumiza mtoto wa watu. Huyu anasema jamani, mnajua kujichetua kiki hiyo, juzi kwa Barnaba, leo kwa Mbosso, kesho kwingine. Nandy naye anasemaje kwa mfano? Wasafi mwacheni huyu mtoto, mtamuua. Hizi kiki zimezidi jamani, sio poa. Sasa kwamba wanataka kuzima nyimbo ya tembo na chui, hicho tu ndo nimegundua. Mkuje kula biliani jamani, tamu. Wasema sasa kitovu mbona akipumzishi? Tushajua na kitovu cha hivyo, sisi hatuna cha kuongea kingine. Ametutamanisha sana kwa muda mrefu. Mbosso baba, tuwakilishe vizuri baba. Wanaume wenzio piga mimba mzee, maana nakujua vizuri, kila ukiweka mtoto yumo. Kitovu kimemponza, sisi huku usiku kuna jambo. Wasema alafu bado ni bikra, wanadai hivyo. Wasema kama hayo ndo napenda, yani Juma ukianzaga hivi na kupenda, ila wanaendana sio vibaya. Sasa Lokole mbona unatuvuruga, twende na nani, Divoice au Mbosso? Wasema kwamba kunguru katua chooni. Wasema kwamba aisee mama tovu kapata baba tovu. Wasema kwamba mambo tuyapendayo ndo haya, hii vita haina mwenyewe. Kwamba mambo yapendayo ndo kama haya, hii vita haina mwenyewe bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini asiyopita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tutokea kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha wewe unaendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa info za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.